Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mechi kubwa ambayo inasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, ambapo mchezo huo utafanyika majira ya saa 12 kwa saa za Kitanzania, lakini kwa nchi ya Nigeria ni majira ya saa 10 jioni. Fahamike mchezo huu utaikutanisha klabu ya soka ya Yanga dhidi ya River United. Ukiangalia kwa upande mwingine kikosi cha River United kina faida ya bao moja la ugenini ambalo waliweza kulipata katika uwanja wa Mkapa, ambapo Yanga waliweza kufungwa tarehe 12 ya mwezi wa 9 mwaka 2021. Kwa hiyo kwa upande mwingine kikosi cha Yanga kina kazi ya kupindua meza siku ya leo kule nchini Nigeria. Ifahamike kuna taarifa si nzuri hususan kwa vipenzi na mashabiki wa soka nchini Tanzania, na ni pigo zito hususan kwa mashabiki wengi wa soka kwa sababu ukiangalia kuna taarifa ambazo tumeweza kuzipokea. Ifahamike siku ya leo mchezo kati ya Yanga Sports Club dhidi ya River United hautoweza kuonyeshwa sehemu yoyote ile, yani hautoweza kuonyeshwa katika TV wala kusikilizwa katika redio. Hii ni baada ya klabu ya soka ya River United kugoma mchezo huo kuto kuonyeshwa. Ifahamike tumeweza kushuhudia jitihada ambazo zimefanywa na Azam, ni jitihada kubwa sana kujitahidi kuongea na viongozi wa River United, lakini kwa upande mwingine River United wamegoma kuonyesha mchezo huo na kusema kwamba wao hawataki mchezo huo uonyeshwe kwa kituo chochote kile, kwa sababu wao ndio wanaoandaa mchezo huu. Kwa hiyo kila kitu kipo chini ya usimamizi wao. Kwa hiyo mchezo huo tunasikitika kuwataarifu wapenzi wengi wa soka nchini Tanzania kwamba hautoonyeshwa sehemu yoyote ile wala kusikilizwa katika redio yoyote ile, na mchezo huo utafanyika majira ya saa 12 jioni kwa saa za Kitanzania na saa 10 kwa saa za nchini Nigeria. Ifahamike kuelekea katika mchezo huo pia kuna taarifa nyingine ambazo si rasmi ama si nzuri kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga, ambapo Yanga itawakosa wachezaji wake 6 tegemeo wa kikosi cha kwanza, ambapo ifahamike wachezaji watatu wamekosa ITC za kutumikia mashindano haya. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji mpya Khalid Aucho, raia Uganda, anayecheza nafasi ya kiungo mkabaji. Bila kusahau Yanga Sports Club watakosa huduma ya Juma Shabani, fullback namba 2 kutokea katika nchi ya AS Vita. Bila kusahau Yanga Sports Club watakosa huduma ya Fiston Mayele, mshambuliaji mpya aliyesajiliwa katika kikosi cha Yanga akitokea AS Vita, raia wa Kongo. Lakini fahamu kuna wachezaji majeruhi. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anayefahamika kwa jina la Balama Mapinduzi, David Bryson, na bila kumsahau mchezaji Yasin Mustafa. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaona Yanga imegubikwa na taarifa ambazo si nzuri hususan kwa mashabiki wao. Ukiangalia kwa upande mwingine mchezo huu siku ya leo, Yanga wanahitaji kupindua meza na kuonyesha ukubwa wao katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Lakini taarifa ambayo tumekuletea ni kuhusiana na kikosi cha Yanga kuto kuruhusiwa kuonyesha mechi hii, kwa sababu ukiangalia ni mechi kubwa, lakini wadau hawatoifaidi siku ya leo na wataishia tu kufuatilia matokeo kwa njia ya mtandao. Lakini kupitia kwa Yanga Sports Club wao wataendelea kutujuza na kutupa habari za mchezo huu ambao ni mkubwa kwa upande wao. Na tunaona kwa upande mwingine Bwana Haji Sunday Manara ameweza kuthibitisha na kusema kwamba kuna baadhi ya figisu wanafanyiwa kule nchini Nigeria na kila kitu kitakuwepo wazi, lakini mpira ni mchezo uwanjani, kwa hiyo lolote linaweza likatokea, Yanga wakapindua meza. Ni bwana, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga Sports Club itapindua meza kule nchini Nigeria, hebu gonga like hapo kisha dondosha utabiri wako wa matokeo hapo chini. Kikosi cha Yanga kitafanikiwa kuibuka na ushindi wa bao ngapi? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.